Hi guys, it's your girl Rachael Otuoma.
Wivu ni hiyo kuma ya mama yako. Umesikia?
Eh? I wonder.
Rachael Otuoma, na kuaddress ndio ukisikia inakuuma ukuje na kuma ya mama yako unikamie.
Let me tell you something, guys, okay? So, in case me and my son dies, we don't have any family member, we don't have any relative, and we also don't have any place to be buried. So you people, you will bury us huko Kariokor.
Chenye Rachael Otuoma alidu si fiti, na mi yangu ni simple. Kuna huyo msee mwenye alimuitisha simu ndio akajibiwa vibaya. So kama wewe ni huyo msee, kindly DM me uniambie wewe ndio huyo msee and I will buy for you that phone. Sita promise simu expensive, but at least iPhone 12, 13 naweza kununulia.
A few moments later.
Prince Chala, may God bless you for your kind gestures. And guys, tulienda Prince Chala akanipatia iPhone. But now the iPhone ilikuwa na vitu mingi sana ya kufanya. So I requested him anipatie another phone, and yeah, he gave me this Galaxy A06. Yeah, alinipatia Galaxy na iko na glass yake kama protector. And then of course he came home akasalimia Kariuki, and I also appreciate for that. Bado sijaifungua, mnaona. So wachani niifungue niwaonyeshe, it's still sealed because hiyo iPhone ilikuwa inataka kufanyiwa mambo mingi. And yeah, so hivyo ndio kulienda. Iko na charger yake, charger yake ni ya type C but C to C, mnaona ni ya C to C, and this is how the phone looks like. Ndio hii simu, and I really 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 appreciate. And yes, you can see aki tumechelewa for our therapy, tunaenda Marurui, although I am ready. I really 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 needed to appreciate Prince Chala, and Prince Chala jua bado we are still waiting for you. Thank you.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hizi ni good news za Loice Mwende, yule madamu mwenye aliweza kutukana na Rachael Otuoma kwa life yake akiwa anauza simu za Phone Store Kenya, unaona? So huyu madamu guys aliweza tu kuambia Rachael Otuoma ya kwamba please nibaie simu, unaona, ama nisaidie na simu, lakini Rachael Otuoma akashindwa kuvumilia na akaamua kumtukana akimwambianga nikubaie simu ama nikupatie simu, ni mimi ndio nakudinyanga. Hiyo kitu wacha nikuambie, wacha imetrend, imechafulia Rachael Otuoma jina. Na huyo madamu aliweza kukuja kwa mtandao akasema ya kwamba yeye hakuwa na ubaya, yeye alikuwa tu anaomba kwa sababu yeye ako na mtoto mgonjwa mwenye ako na ugonjwa wa cerebral palsy. Unaona, cerebral palsy ni ugonjwa ambao mtoto huwa anazaliwa nao akiwa nerves zake hazifunction kama vile ambavyo zina function. So mtoto anakuwa tu yani ako tu yani mtoto anazaliwa tu yani akiwa yani ako tu yani, unaona. So huyu madamu amekuwa akihangaikia sana huyu mtoto wake, hata amekuwa akijaribu kupost video zake kwa mtandao ndio at least aweze kupata watu wenye wanaweza msaidia, unaona. Lakini hizo video zake hazikuangi na quality mzuri, so inakuwa hata ni ngumu hata kukuwa recommended na TikTok, unaona. Na pia amekuwa akitaka pia kufungua YouTube channel mahali penye atakuwa anapost video zake akijaribu kuupdatea watu jinsi ambavyo therapy ya mtoto wake inaendelea, lakini simu inamsumbua. Simu ilikuwa imevunjika screen, simu haiko sawa, mpaka inakuwa vigumu hata kuweza kusaidiwa na watu, kwa sababu video anapost lakini watu hawaoni kwa sababu ziko na quality mbaya. So wakati alitukanwa, kuna wenye walirecord Rachael Otuoma akitukanana na wakaweza kupost na hiyo story ka trend. So kuna wafuasi wa Rachael Otuoma wenye wanasema kwamba huyo mwanamke ni muongo, hata wanamjua kutoka kwa kipindi cha Comrades Flavor.
Ile kipindi yenye uwanga wanaleta sijui wakisema ya kwamba ati unajua guys, Comrade Flavor anakuanga na kipindi hii ya royalty test, unaona? So ashawahi onekana huko. So inasemekana ni mwanamke wa vipindi. So hata huenda ikawa alipata chance ya kujifanya ni yeye na ili hali sio yeye. Unaona? Lakini kuna watu wanasema hapana, watu wenye walikuwa na comment walikuwa wengi, watu wenye walikuwa wanasema ni baie simu walikuwa wengi, hata yeye alikuwa miongoni mwa wenye walikuwa na comment, unaona? So huenda ikawa labda comment yake wakati ilipita ya mtu mwingine ikafuata, hapo ndio mahali kuna confusion, lakini ukweli ni kwamba alikuwa kwa hiyo live na aliomba simu, unaona? So Rachel Otuoma guys, imesemekana apologize, lakini Rachel amesema hawezi aka apologize kwa sababu ati huyo mwanamke alimkanyaga, unaona? Na ukimkanyaga na yeye pia anakukanyaga. So Phone Store Kenya, kwa sababu hao ndio walimpatia kazi, wameweza kuapologize, waliweza kuandika barua waka apologize. Lakini Rachel Otuoma yeye amesema hawezi aka apologize kwa sababu comment yenye alisoma, yenye alikuwa sasa ana reply back kwa hiyo comment, ni comment ilikuwa imemwambia kwamba ati yeye aliua bwana yake Rachel Otuoma ndio ili aweze kutajirika, unanielewa? Lakini guys, mkichambua tu mwanamke vizuri, wacha tu tuchambue tu Rachel vizuri. Rachel aliishi na bwana yake miaka 4, bwana yake akiwa kwa wheelchair, akiwa amshi, akiwa hata amfanyii mapenzi. Alimtekea care, alikuwa anamuosha, alikuwa anamfanyia kila kitu. Na watu walidhani ya kwamba huyo Rachel Otuoma ndio mwanamke wa kipekee duniani kuweza kufulfill ile part ya until death do us apart. Kwanza kwa mwanaume mwenye na ambaye wameoana tu recently, alafu anagonjeka ugonjwa kama hiyo, anamtekea care mpaka kukufa kwake. So watu walimpenda sana, lakini hawakujua ya kwamba Rachel Otuoma alikuwa anatumia huyo bwana yake kutengeneza pesa, kwa sababu watu wanasema hiyo miaka 4 pesa zenye watu walikuwa wanatuma, Rachel Otuoma alikuwa anaweka kwa bank.
Kila mtu kwako wewe ukimuona tu unaonaga kama ni source of income. Huyo mwanamke anaitwa Lois, nikwambie ukweli, mwenye ulitusi, mwenye alinunuliwa simu, Lois ni mimi niko na account zake zote. Ngapi? Mbili zenye zilipotea. Mimi ndio nimezirestore, hata haziko activated. Ako na account mpya na hakukutusi nayo. Hata alikutext akakwambia sorry kama nimekuomba simu nisamee. Anaitwa Lois. Anakuanga sana kwa Bena Softy Live, anakuanga na mtoto mwenye anakuanga na shida, anakuanga na ulemavu kiasi. Anamleanga hapa TikTok. Hajawahi tukana mtu kwa hii TikTok. Ukasema amekwambia Rachel ati oh, ati mambo ya Otuoma kifo. Unauliza kuhusu kifo ya Otuoma na unajua kule vile ulikuwa unamuua kabla hata aende kwa kaburi. Hata afadhali hivyo alikufa. Afadhali alikufa apumzike. Hata mama yake ndio manake alikuwa anaambia wanakijiji, huyo mtoto wangu afadhali Mungu amchukue. Because anaishi na mchawi. Let's go low bana, let's go low. Si nimekushuhudia jana, nilikuwa club, nilikuwa kwa live ya Don, nilikuwa nasikiza tu. Sikuwa mjinga. I was just listening to see if you will respond. Ile kitu Cindy alisema hiyo siku kabla amfikisha Otuoma hospitali alikuwa amekufa already. Madam Keke ya Black kwa birthday. Hiyo kitu Cindy alisema alikuwa anaongea ukweli, ni vile tu hakuna mtu wa kumsupport hiyo wakati. Sawa? Tunaelewana? Wewe Rachel ulikuwa ushafurahia. You are crying on camera just to show people that you feeling it, but you never felt anything. How could I feel anything? You felt I'm relieved. I'm relieved. Cindy anaweza kuwa na wivu ya nini? Ya kukuwa na mtu mlemavu kwa nyumba mwenye ni kitega uchumi. Anaweza kuwa na wivu ya nini? Mimi naweza kuwa na wivu ya nini? Wewe si ulikuwa umemchukua kama mzigo? Ulikuwa umemuona kama ni takataka? Ulikuwa unamwajiria mtu wa kumuosha nguo, kumpanguza, hata alikuwa akiguza kijiko yenye umekulia hautumii tena, lakini kwa kamera unakuja kuonesha that unampenda because ni kamera, of course we have to see that you love him. Na hawezi tuongelesha, lakini marafiki zake wakimtext, wewe unachukua pesa Hiyo hiyo simu ya Otuoma unamkazia. Nikisema ile wakati ulikuwa unampiga, ni ukweli ulikuwa unampiga. Twende polepole vile inafaa. And I'm not addressing you still until you see purple on me. Bring any police you want in this world. I'm being honest with whatever I'm saying. Bring any police. That's why sasa uko na kiburi ya kuonesha watu that hata hiyo phone huwezi fanya because tulikupatia enough. Lakini soon utakuja tena hapa na magoti. Mark this day. Utakuja hapa soon kwa magoti because you will cry, not premium tears but a lot. Utalia sana because of what you did. Ndio maanake ulikuwa unaita watoto wa Otuoma hautaki miguu fupi fupi kwako, kwa sababu ulikuwa unajua wakikuja kwako watawin heart ya baba yao na wataona kenye inafanyikia baba yao. Huku unataka wakuje kwako, si kwa vile nyumba itachafuliwa, ni kwa sababu ulikuwa unajua kenye unafanya, matendo unafanya, ulikuwa unataka cover up. You never wanted. You never wanted. Hauku unataka bondi ya mzazi na mtoto wake. Kwa sababu gani? Kama baba anapigwa, anadharauliwa, unakuliwa kwa kitanda akiona, unafikiri watoto wangekubali hiyo? Unafikiri Kimberly angeona hiyo? Unafikiri kama unachukua pesa ya baba yake kupatia mwanaume mwingine ndiye akukule, mtoto angeona? Nimekuambia wewe umekuwa mchawi all along. The reason you kept Otuoma was because alikuwa known, alikuwa famous, he was a legend and he was earning hata akiwa amekaa chini, lakini he never had anything. That's why hata kwa nyumba ya mama yake hamkuwahi fanya matanga. Mama ya mtoto analia, mtoto wangu nitampata namna gani? Ulishamteka nyara.
Manake kwa wale wadhamini wenye walikuwa na wasupport, kuna wenye walikuwa wanalipa nyumba, kuna wenye walikuwa wanasimama na shopping, na kuna watu wengine pia walikuwa wanamtumia pesa. Na kwa sababu alikuwa na shopping na alikuwa na kila kitu, hakuhitaji pesa za matumizi, kwa sababu hata nguo zenye walikuwa wanavalia nyingi hata zilikuwa zinatoka ng'ambo, zilikuwa zinatumwa na DHL. Watu walikuwa na msupport, footballers wenye walikuwa na Ezekiel Otuoma wakati wa mpira pia walikuwa na msupport. Unaona? So Rachel pesa zote alikuwa anaweka kwa account. Na by the time bwana yake anakufa, watu wakamchangia mamilioni ya mapesa, ladies and gentlemen. Huyu mwanamke inasemekana alienda akachota zile pesa zilikuwa kwa account, akaenda akanunua nyumba very expensive. Nyumba very expensive. Yeye alipi sahi rent, anaishi mahali ambapo ni pa matajiri. Na akabadilisha mpaka gari, akabadilisha gari, sasa hivi anaendesha gari mpya nyeusi. Huyu mwanamke, my friend, wacha nikuambie, ndio mjue ya kwamba huyu mwanamke ati alikuwa anatumia bwana yake kama kitega uchumi. Wakati bwana yake alikufa, huyu mwanamke aliweza kupata awards kwa kukuwa mwanamke bomba, mwanamke bora, kwa kusimama na bwana yake wakati wa shida. Lakini Rachel Otuoma, guys, wacha nikuambie, tangu bwana yake akufe, huyu Rachel Otuoma hajawahi onekana hata kwa children's home, hajawahi hata tembelea watoto ambao wajiwezi. Huyu mwanamke watu walikuwa na expect hata atafungua charity ya kusupport watu wenye wako na shida kama zile zenye zilikuwanga za bwana yake. Lakini Rachel Otuoma, wacha nikuambie, hawezi taka kukaribia watu kama hao, kwa sababu yeye alikuwa biashara, alikuwa mboka. Yeye ni akuje TikTok atumiwe magift, withdraw malion. Rachel ametajirikia hii TikTok. Zile lion zenye Rachel Otuoma ametumia tangu ile siku aliingia TikTok zimeshinda hata zile lion zenye Nyako alitumiwangwa wakati aliingia TikTok ama wakati alikuwa celeb. Unanielewa? Wakati bwana yake alikufa tu, hiyo duration tu ya matanga, zile lion zenye Rachel Otuoma alikuwa anatumiwa akiwa live ni nyingi sana. So Rachel Otuoma inasemekana, my friend, alitumia bwana yake kama kitega uchumi, na sasa hivi ndio inadhihirika wazi. Mbona wewe usiembrace? Mbona hata usitembelee watoto wenye na ambao wako na mashida kama hizo? Unainvitiwa mpaka hata na ma children's home uende uwatembelee, hata ujaribu hata kuingia live, hata watu wa uraise pesa zisaidie. Wewe unashinda tu kizunguka tu na bansi, oh sijui mmeenda Kisumu, sijui kwa bar, mnakunywa tu. Time yako mingi unapotezea tu live kwa ma TikTok. Wewe unataka tu give after money, but you cannot Give a hand to anyone mwenye ambayo ako in need. Kazi tu ni kutukana watu na matusi. My friend, kitu ya mama ya mtu ni kitu yenye unaweza kuja kutaja tu life mwanamke kama wewe, ukiambia watu ya kwamba ati wewe ni influencer. Do you know how hard influencing is? Rachel Otuoma, you of all people. People stand with you when you needed the help. Mbona wewe hauwezi saidia mtu? Mbona wewe ni mgumu, hauwezi toa hata ndururu? Hata wale watu wenye na ambao guys walikuchangishia pesa guys, rules and regulations za michango wanasemanga ukisha mtu akikuja live akuchangishie pesa, akuchangishie pesa, akuchangishie pesa, lazima kwa sababu huyo mtu ameburn fat, lazima umpatieko kitu ya kumwambia ni aje hii, enda utumie nyumbani kwa ile kazi nzuri umefanya. Rachel ni mgumu, hata ndururu hakupea mtu. Githaiga hata ndururu hakupewa. Ndio maana hata Githaiga huanga ongelelei mambo ya Rachel. Ndio maana hata Githaiga hata urafiki iliisha. Unachangia mtu milioni 1, mtu anakuwa milioni sijui zilikuwa milioni ngapi, mtu anakuachanisha tu namna hiyo na njaa. Like seriously. Rachel asaidiangi mtu. Rachel ni aende tu kwa hizi mapati za macelebrity, kununua nguo expensive, kupeleka magift, hivyo tu. Lakini hawezi akakaribia maskini, mtu mwenye hana chochote. Rachel hawezi akakaribia. Hakuna vile huyo mwanamke wake kwa jina basi anamwambia ya kwamba ati kanyaga, bado anapumua, kanyaga wakiwa walevi. Kwani hao wanawake wanakulananga? Kwani hao wanawake guys, wacha nikuambie, wanasuguananga vinembe ama ni nini inaendelea? Ninataka kujua.
Cindy, Rachel amedharau watu. She is your friend, but ambia Rachel hata akiwa na pesa mingi, yeye ni mafi. Ambia Rachel hata akiwa na pesa mingi, yeye ni dudu. Ambia Rachel hata kuwe na pesa mingi atafariki. Ni kenye wewe umwambiangi. Tell Rachel the truth. We are passing by. Na Mungu hawezi kupatia body smart na ukuwe na roho mzuri. Unapatiwangwa mguu skeleton, shavu imeingia ndani, mwanamke 70 years unajifanya mdogo juu ya iPhone na umezeeka kama punda, ndio unadharau wingi watu. Meet Rachel in person. Dhako mataka taka maboka dwara neno. Ukitaka udrop, drop. Cindy baby, drop. Drop. Cindy, drop. Drop. Drop.
At least huyu madamu sasa hivi ameweza kupata simu aina ya iPhone. Sasa hivi naona ameanza kuingia live. Sasa hivi naona watu sasa wameanza kuelekea kwa live zake huko TikTok. Sasa wameanza kumgift, sasa wanaanza hata kumsupport nini nini. Sasa huyu mwanamke at least ameweza kupata mwangaza katasi ya hiyo kampuni kwa jina Shifaye Enterprises yenye ilimpatia simu, na pia kwa huyu influencer content creator kwa jina Prince Chala, tunasema umefanya kazi mzuri sana, watu wamefurahia, watu wamefurahia. Lakini Rachel Otuoma wewe, hey, watu wanasema my friend, hauna lolote, mwanamke hauna chochote, wewe hauna hata kitu yenye unaweza saidia nacho mtu. Na unafaa ujiangalie sana, unafaa ujiangalie, uende utafute mwanamke uapologize, uambie Wakenya wakusamee na ufanye what is right. Wewe ni mwanamke sasa hivi unafaa kuwa umefungua kampuni yako, unafaa kuanza kitu yenye itafanya watu, lakini mambo ya kushinda ukipigia watu kelele, nunueni vitu sijui nunueni viti sijui wapi sijui Don Palace sijui wapi sijui Phone Store Kenya sijui nini, ukitukananga watu na hao watu hawakukatazi, hawakuambii uache kutukana na watu. Wewe umeenda kufanya kazi ukiwa mlevi, una attack watu wenye wako comment section, watu wameacha mashughuli zao wamekuja kukusupport, kukusikiza. Mtu anafaa kukuwa anafanya mambo zake, lakini ako kwa life yako anakuwatch na wewe unamtukana, hauna sympathy. Mtu akikuja akiwa na stress zake unamtuliza, unamtuliza. Kuna ile wewe unabembeleza mtu ukimdanganyililia asione kana kwamba umekataa, Lakini wewe una attack, una attack, una attack mpaka watu wanashindwa guys, watu wanashindwa, huyu ni nani? Na hiyo life ni life yake, inaonwa hadi na watoto wadogo, inaonwa na viwete, inaona na watu wenye ni wagonjwa. Manake wanataka hata wao wapate mtu mwenye atawapenda kama vile Rachel Otuoma alipenda Ezekiel. Lakini kumbe behind the scene, wacha nikuambie, inasemekana Rachel Otuoma, Cindy alisema aliona Rachel Otuoma akinyonga Ezekiel Otuoma na pilo. Lakini sasa my friend, sisi tukaona ni iwezekani. Lakini ukiangalia vitendo na tabia za Rachel Otuoma, kuna possibility my friend, ikuwe labda alifika mwisho akasema now enough is enough, akamuondoa. Kwa sababu my friend, tabia za mtu muuaji my friend zinaonekananga, lakini tabia za mtu mwenye si muuaji zinaonekana pia. Lazima ukuwe na sympathy, lazima ukuwe na huruma. Mtu mwenye na ambaye ako na tabia mzuri, wacha nikuambie, tabia nzuri ni kama mimba, hazifichiki. Lakini huwezi kuwa wewe umejaa ubaya, umejaa ubaya, unavaa nguo fupi fupi, nusu uchi, mapaja ziko nje, na ukuwe ya kwamba wewe ni mwanamke mwenye uko na nidhamu. No, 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 guys, let me tell you. Kuna watu wanaishingi na wagonjwa kwa sababu pesa zinaingia. Lakini kama huyu mtu angekuwa na huyo mgonjwa wakati pesa ziingii, labda angekuwa shamwacha kitambo. Unaona, wewe unadhani ile uchungu familia ya kina Ezekiel Otuoma, mama yake akiwa kwa ghetto anaumia, unadhani ni uchungu inakaa namna gani? Unadhani ni uchungu inakaa namna gani kuona mtoto wako ametajirisha mtu, mtu anaishi maisha TV natoka huko mpaka huko, mtu anaishi maisha ya hali ya juu, courtesy of your son. Mnadhani huyo mzazi mali yako anasikia aje? Rachel angekuwa mtu mzuri my friend, yani guys, wacha nikwambie, kwani kukuwa mtu mzuri mtu anakuanga aje mtu mzuri? Mtu mzuri guys, kwani hamjaiona mtu mzuri? Sasa Rachel Otuoma kando na hiyo sauti yake mzuri, tabia zimeoza. Ah, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi. But anyway, mimi kama Jackson sijafurahishwa na Rachel Otuoma. Rachel Otuoma lazima atafute nafasi, atafute huyu madamu, aende apologize. It is not too late. Aende aambie huyu madamu ya kwamba mwenye alinitukana sio wewe, lakini ni bahati mbaya comment yako pia ilikuwa kwa zile comment, but mwenye alinitusi alinitusi hivi, nami nikashindwa kuvumilia. Kumbuka nilikufiwa na Bwana, bado niko na hiyo trauma ya kukufiwa na Bwana. So nakuomba tafadhali, find it in your heart to forgive me. Tafuta kasimu, enda kwa bank, zile pesa ulichangiwangwa mamilioni na mamilioni, enda chota pesa kidogo, enda mfanyie madamu shopping, enda na zawadi, na Wakenya watakupokea. Wakenya chenye wanataka tu ni ukue mwanamke mwenye uko na utu. Wacha kuishi maisha kama ya malaya. Malaya ndio mtu mwenye uanga anaropokwa tu vyovyote vile, achungi hata kitu anatoa kwa mdomo. So wewe mwanamke na ambaye watu wamekujua, watu wamekuwa wakiiga mfano kama wako, sasa hivi wana regret the day they met you, the day they know you. So please fanya hima, go look for that Loice Mwende. Go, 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 go look for that Loice Mwende. Go buy her things, gift, mnunulie magift. Lakini huyo basi mwenye mnashinda mkitembea tembeanga na yeye, huyo mwanamke atakuja kukuingiza mahali pabaya sana huyo mwanamke. Birds of the same feather flocks together. Wakati rafiki yako anaona unakosea, anakukosoa, anakuambia please my dear, haungefaa kufanya hivi. Wewe Rachel Otuoma umekosea marafiki wengi sana. Kwa marafiki wako wenye mlianza na wao kwa TikTok kitambo, uliwachukia kwa sababu walijua ya kwamba unapata pesa mingi sana na unadanganya watu hauna chakula kwa nyumba, na ili hali pesa zinaingia ukiweka kwa akaunti yako, mpaka ukawa avoid, utaki mtu yoyote akae karibu na wewe juu atajua zile pesa unatengeneza. Guys, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, inauma. Rachel Otuoma, why are you doing this? A woman with full of life.
Unafanya hivi kwa nini? Ndio kwa maana hata Cindy anakutukananga akikuita tasa. Uko na bad reputation na wanaume. Wanaume wote wenye umedate wengi inasemekana walikuwa wanakufa. Rose, nani, Diana Rose amekuchamba sana TikTok. Unachambwa kila mahali, but you don't care. Wewe unasema haujali utatukana mtu. Haujali utu. Kwani unanga kizazi wewe? Kwani hakuna siku utakuja kuzaa mtoto aone hizo video unafanyanga? Kwani unanga kizazi wewe ama namna gani? Kizazi ulipeleka wapi? Unaongea ni kama unajua hautawahi zaa mtoto. Ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen, but it's okay. It's okay guys, it's okay. It is okay. For those people ambao mnanitazama na mnajua Rachel vizuri, Rachel Otuoma ni mzuri, lakini mahali anaelekea my friend, huyu mwanamke ni kama anachizi, huyu anafaa kushikwa apelekwe Mathare. My friend, akaikae huko ameze hizo madawa kidogo, kichwa irudi sawa. Manake huyu ni kama anachizi huyu. Sijui Jabilo alimfanyia nini. Tangu huyo mwanaume akuje Kenya, Jabilo wakulane life kwa TikTok. Huyu mwanamke amekuwa akibehave strange. She's no longer the Rachel we used to know. Anyway guys, mimi sijui, I don't know. I don't know your take guys. Please let me hear from you. Please comment there. Let me hear your thought. Please. Let me hear from you. Msisahau ku like. Like this video. Please like. Subscribe. Let us meet on the next one. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Tumereja to how many people. Wewe pia tengeneza maneno kama president bwana.
Wait, ngoja. Nyakwar. Jana ulisema Leja alikugonganisha, Rachel alisema
Nataka pombe toa kichwa, nimemute, address me.
Nyakwar.
Nimemute, ongea.
Jana ulisema Nyakwar, wait.
Mali safi. Mali safi, dakika moja nishuke.
Eh.
Sawa? Hebu nikuulize, Rachel alikosea, umesema
Uh-huh.
JB, wewe, JB wewe ni rafiki yangu.
alikosea. Sawa, my question.
JB usinitambe, wewe ni rafiki yangu.
Yeah, Nyakwar, my question is, yes, Nyakwar, my question is, has Rachel apologized to anyone? Because wewe ume acknowledge amefanya makosa.
Thank you my love. Uliza tena, ongeza volume.
Has Rachel apologized? Na si ati ana apologize juu mimi ni msafi, because yeye ni brand na fans wake wanafikiri wana feel ni kama mimi si watchigi Rachel. Mi I don't watch Rachel, lakini kuna wale fans wake wenye walimuitisha simu. Ame apologize. That is the question you should ask.
Okay, mimi wacha ni JP. Mimi I even tell Rachel to apologize. We got a record iko there. Rachel haja apologize and alifanya makosa. Even mimi I tell Rachel, Rachel apologize. Do you know the reason why I'm talking?
Mbona unabeba mzigo ya Rachel? We you keep on saying Rachel alifanya makosa.
Sibebi mzigo ya wewe, just JP.
Unaona? You keep on admitting, lakini Rachel mwenyewe he is not accepting. Yeye ni kiburi, yeye akifungua live ni kiburi.
Wait, sibebi mzigo, wait. JP, sibebi mzigo ya Rachel.
Mbona unambebea mzigo?
What I'm saying, sibebi mzigo ya Rachel. Nimesema Rachel amefanya makosa ndio. And I want to say you guys, saa hii kila mtu anapata opportunity ya kutaka Rachel. Huyu kuwa alikuja jana akisema
Ah, ngoja mali safi. Rachel ametoka akasema nimefanya makosa, lakini naomba maybe even hii ndio kitu ilifanya maybe I got triggered. Umenini umeuliza, unajua una act kama mtu mwenye amelipwa, because honestly speaking, watu wengi, if you love the truth, nasema kama unapenda ukweli, you need to talk with Rachel kwa WhatsApp, umwambie hey, meza kiburi for the sake of other people wanaweza kuconsider, lakini yeye tu anaendelea anasema hawezi apologize.
mimi nimelipa na nani? Mimi naweza na pesa kidogo. No, but JP, I'm not supporting Rachel here.
Ata apologize mwenye biashara. Mwenye biashara ndiye ananunuanga masimu ama ni fans wake? Nani ununua simu zake?
JP, do you uko na issue na Rachel?
Sina issue yoyote. I'm not even taking sides.
But I want you to understand what I mean. I want you to understand what I mean.
Sina issue yoyote. Ehe.
I want you to understand what I mean. Wait. Nataka msikie what I mean. Namaanisha hivi JP. Rachel alifanya kosa which mimi I nime nini. Rachel alijibu in the wrong place. Umeona? Kwa kama ni jibu ya kudinyaga.
Ukijua si mara ya kwanza, ukijua si mara ya kwanza.
Wait, JP. Kama kujibu na kudinyaga iko kila mahali. Kila mtu anasemaga hiyo story. But Rachel did it in the wrong place.
Yes.
Umeona?
Anasemanga kwa nyumba na that is why anafaa apologize wale mafans wake.
Me, Rachel doesn't owe me an apology because I don't even watch her. What she did is wrong. And the fact that uko hapa nje screaming on top of your lungs that Rachel ni kama mtu yeyote. Rachel is a brand ambassador. Si kama mtu yeyote.
Yeah, those are, yeah.
Akitusiana kwa nyumba good. Akitusiana kazi, you are misleading her.
So, myself,
Come on now.
Wait, who is misleading Rachel JB?
Ati Rachel kuja utusiane.
I'm just listen, okay? You've got to be a bigger person here, okay? You've got a responsibility.
Najua hata familia yake ingekuwa watu wa mdomo angekuwa amesema mambo mob sana.
They will. No, they will. Those
4 years without visiting the husband, the problem was Rachel.
ona, sorry.
It's now evident.
Ah, sasa JB unaharibu maneno sasa.
Yes. I said what I said.
Okay.
I said what I said.
Those who advise,
Yeye ndiye shida. Wewe ushaisikia mzazi haizi enda kuona mtoto wake miaka 4.
Ile kitu watu hawajui ni hakuna mtu atusianangi kwa hii TikTok.
Koma.
Hakuna mtu atusianangi.
no, let's.
Na hapa watu wote ambao wanamchamba huyu Rachel, wao ndio tusiana matusi kali sana. Kwani ni mtu ameua?
Alafu
Kwani mtu ameua?
kwani Rachel ameua?
Chicha, wewe ni brand ambassador wa wapi?
Hey!
Ah, hapana.
Chicha, wewe ni brand ambassador wa wapi?
Si mambo na brand
Nakuuliza
Kwani
ambassador,
wewe ni brand
ambassador ya
kwani ni mtu ameua?
ambassador wa wapi?
kipara yako JB?
Wakuvaa masuruali kubwa kubwa.
Hawa sometimes nyinyi hamjuangi.
Ah, lakini tuambianeni ukweli
Nakuuliza wewe ni brand
Nakuuliza
JB,
ambassador wa
ambassador
matusi hata
Nasema hivi,
unajilinganisha na Rachel.
ya kipara yako.
nyurusha, tuambianeni ukweli.
nasema hivi,
Unajilinganisha na Rachel na kuuliza wewe Chicha. Enda katafute nini kwanza.
sijajiringanisha, lakini nasema hivi, nasema hivi, kama unafunguanga live, sometimes mtu anaweza kuja
Tafuta network kwanza. Utuambie kwa nini unasema kila mtu anini.
Ah, lakini tuambianeni ukweli bana.
akutrigger comment section, eh?
Hao wenye wanamcall out pia huwa wanatusiana jameni. Tuambianeni ukweli.
Wanatusiana mbaya sana. Sometimes
Tuambianeni
Ngoja,
mtu anaweza kuja hapa
ukweli.
are they brand ambassadors?
akutrigger comment section, uongee kitu ambayo sio mzuri.
Nani Beri nao umetoka wapi?
Ah, mimi hata mnichukie juu hata mtu ananichukia hata
Call her out but out of love.
Wewe
Unaona
anisaidii.
mimi
JB,
Mnichukie,
Chicha mali safi
mshibidane but out of
lakini hiyo ndio ukweli ya maneno.
Nyakwali.
love.
Ngojeni niwaambie, mnaona sisi wote hapa juu we cannot, hatuwezi jilinganisha na nani na Rachel. Hapo hiyo ndio party yenye amshiki nyinyi.
See, JB, call her out but with love, not out of hatred.
Hatuwezi jilinganisha.
Unaona?
Oh, sikudinyangi, hiyo ni mapenzi. Sikudinyangi.
No, you can call out someone but out of love.
Sikubaie simu na
You know.
Lakini wait, kila mtu anasema hivyo, amefanya makosa.
kudinyanga.
What the way forward?
Hapa TikTok watu wana match energy Berry.
We are trying.
People are matching energies here.
Mali safi, kama ameua mtu, ni mtu Rachel
Jamani,
That is how it goes.
ameua.
JB ulikuwa unataka Rachel kwe masala ya kipara yako.
Hajaua mtu. Focus. Focus kwa kumwambia ukweli, mwambie ana offense wake apology.
Nauliza hivi,
Period. Hata kufa. Hata kufa.
unajua apology nayo inatokanga na roho ya mtu.
Focus hapo kwa apology. Kwa nini mali safi, mbona una acknowledge hapa Rachel alifanya makosa, lakini Rachel mwenyewe haizi acknowledge? Hata wewe mwenyewe ujipendi.
Najaribu kutafuta Rachel kama uko hapa hebu kuja tu.
Hauoni aingiani, hauoni aingiani hiyo.
Nitawadrop hawa watu wa agree. Rachel. Rachel kuja hapa tuongee as a friend. Kama Rachel unanisikia na kupigia simu pokei. Come here, I will drop everyone. We talk. We need a dialogue, Rachel.
No problem, but I
Lakini tukumbuke jameni, Rachel hajaua mtu, hajaua mtu
Rachel kuja hapa, I will drop
her
jameni.
everyone.
pride won't allow her.
We talk. Kama ni hivyo, hii story ishe jamani. We are tired of this story.
Nimekuuliza hivi mali safi kipara, sikiza nikuulize. Unaona venye umefungua hii live ukasema Rachel alifanya makosa, lakini wacha kumpiga sana. Is it hard for Rachel ku acknowledge that she did something? Alisema she can never, she can't. Na hapo ndio watu wako na shida, na si mimi, cause I don't even watch her. Her fans amediskasiwa mpaka kwa radio. People are angry, alafu anaenda anaanza kuonyesha na sijui hivi trophies zenye amewin. Kenya hata una nini unaweza onyesha mtu kasusu na kupatie trophy Kenya.
I want to rant. Allow me to rant. I'm sorry. Nimesikia huyo Mboch alifungua live akisema ati watu wako na wivu na Rachel, na Rachel aishi penye kuna walevi, aishi penye kuna baa, anaishi penye vitu anasikia akiamka ni ndege za angani. Ndege za angani. Ndege, hizi ndege, hizi ndege. Mimi Kiswahili sijui, lakini nitajaribu kwa ajili yako wewe Mboch, ili usikie juu hata hujasoma. Sasa nikuulize, akina Magoha walikuwa wanaishi sehemu mazuri hata kuliko huyo penye huyo Rachel anaishi sahi. Wako wapi sahi? The likes of Kibaki, the likes of ni nini huwa inaleta? Ni nini huwa inaleta? What brings happiness? Is it living penye kuna ndege za angani ndio ma neighbors ama ni nini? You know you're a very primitive young lady. I want to tell you head on.
You're very primitive. You're saying that mtu ako na raha na God has not even blessed her womb, which we are really praying ili anini Mungu ambariki. But you know what? God looks at the heart ya binadamu, ya mwanadamu. Yeah, God looks at the heart. Maybe your heart is so dark, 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 dark. Yenye haezi kuku nini. You should be praying for your friend. You know you're a delulu and you cannot, actually, that is not your age mate. You need to look for a friend your age mate. That is a delulu. Yani, you cannot teach that. Actually, you are younger than her, so there is nothing I'm going to tell you. I'm going to ask you to teach her. So there is nothing, there is no happiness in this world than
Inuka na kumpigia Rachel simu na kumwambia Rachel, umekosea. Haya mambo ungeyafanya nyumbani kwako, chumbani kwako, tungesema sawa, lakini umeyafanya ukiwa kazini, na hii kazi haujaipata kwa akili yako au kwa ujanja wako, umeipata kwa ajili ya hawa watu ambao wanakufollow, wawe masikini wawe matajiri, hawa ndo wamesababisha unapata hii kazi. Lazima uwaheshimu. Kwanza bosi wako wa kwanza ni huyu wa comment section. Bosi wako wa pili ni huyu ambaye anakutapia tapia the screen. Bosi wako wa tatu ni yule ambaye anakugifti, na yule siku zote anakugifti ni yule anasababisha platform yako inasimama kuwa imara zaidi. So kitendo cha Rachel Otuoma, mimi nilimpigia akasema kwamba hana yoyote wa kumwomba samahani hapa kwa TikTok isipokuwa brand yake. Simchukia, najua nasimamaga na ukweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Hapa napo uliharibu sana sister, my friend, ulichoma mbaya mbovu. Laiti ungenisikiliza ukajishusha utu na thamani ukaviweka juu, ukasema I'm sorry guys, niliwakosea. Haya yote yasingetokea ambayo yanaendelea. Kufunga kichwa na kuona kwamba we ni mjanja zaidi haikusaidii, kwa sasa hivi hautaona, lakini ngoja mwezi mmoja, miezi miwili ndio utaona kunavyoenda. Sio kuzuri hapa, lazima tuheshimu watu. Ulijitetea kwangu ukisema kwamba eti simu eti yule ambaye alikukomentia kwamba uliua bwana ili upate pesa na vitu vingine ni mbaya zaidi, but mpaka sasa limezunguka. Mimi napenda chai, sio uongo, na ni mzuri sana wa kufuatilia. Nimejaribu kutafuta hiyo sehemu ambapo huyo mtu alikuambia kwamba uliua bwanako ili upate pesa, wallahi sijapata, mpaka nikamtafuta nikampata muhusika, akanambia Bosskhan, I swear to God, nina watoto hawa, sijawahi kumwambia chochote huyo client wako Rachel. Nilibaki kuwa shocked. Labda kusema tu ukweli mwingine, yani inawezekana Rachel alishagundua kwamba amechoma au labda ameharibu, akaona hana cha kufanya, akaamua kusingizia hiyo kama kisingizio cha kujitoa kwenye hiyo mnani, kwa hiyo mtihani. Yote inawezekana. But na nyinyi ambao ni maadui zake pia mmejiingiza katikati, yani badala ya kufocus na ukweli ambao unaongeleka, mmeongeza chuki na wivu. Si kwamba mnamcall out eti kwa sababu amekosea, hapana. Mnamcall out kwa sababu mnamchukia pia. Amekosea big time. Rachel, umekosea. Umekosea, na hawa watu lazima uwaombe samahani. Tofauti na hapo haitobaki kuwa the same. Masikini, tajiri, wote ni sawa, kwa sababu tunazikwa chini na hawa watu. Mimi si lolote bila hawa, bila hawa wewe si chochote. Na hii ni kitu ambacho mahosti wengi huwa wanaingia kiburi. Kama wewe ni host, wewe si chochote, uwe na maviews, uwe na matapas, uwe na magifta, you are nothing. Wewe si chochote. Hii ni kiburi, si mnaipata wapi? Hii kiburi mnaitoa wapi? Kujiona kwamba wewe nyinyi mmefika, mko majuu, yani mna kila kitu, takataka nyinyi. Bila hawa watu kuja kuwatazama, bila hawa watu kuja kuangalia ni kitu gani mnafanya, ili mabrandi ya waone, yawaite hapo, si chochote. Mna akili?
Safi, mali mbuzi, rais wa mazuzu. Wewe unakuja kusema oh, umekuja kumtetea Rachel. Yeye hana mdomo wa kujitetea. Unafikiri Rachel hayaoni ambayo yanaendelea? Katika watu ambao wanasema na Rachel always ni mimi. Ni mimi. But haimaanishi kwamba nikiona mahali ameteleza ati na mimi nije nisimame naye na wakati naona amekosea, lazima ni mcall out. Hii si kumchukia, ni kumuonyesha kwamba ulichokifanya ni umeharibu, lazima utengeneze. Na light angenisikiliza that day, kizungu hicho umesikia namna ninavyokiteleza hapo. Siseme that day hivyo, unasikia ninavyokiteleza hicho kizungu hicho special hicho. Light angenisikiliza siku hiyo, akafungua live, akaja akasema watu nimewakosea, mnisamee, yangeshapita haya yote haya. Huyu Doreen the Queen, unajua kwa nini ameingilia hii story sana? Ameingilia story kwa sababu huyu si rafiki wa Rachel, ni adui yake obvious. Na kwa kuwa Rachel sasa hivi kila mtu anampiga mawe kutokana na ufedhuli alioufanya, ni ufedhuli, jeuri haisaidii. Lakini pia mnapomtukana tukaneni, mumpige yeye mawe, msiingize marehemu mume wake. Aliyewakosea ni Rachel, ni Rachel, sio Otuoma. Pigeni yeye mawe, akili mkae sawa, but msimuingize mume wake marehemu, hahusiki na chochote, wala mzazi wake ambaye ni mama yake hawahusiki na chochote. Yeye mumvue wigi, mumpedikiwa manikiwa, mtajua nyinyi, mtajua nyinyi, ni muda wenu mpaka yeye mwenyewe atakapoamua. Kuomba samahani inachukua dakika ngapi Rachel? Inachukua Rachel, sikuchukii unajua, but inachukua muda gani? Kitu thamani kinajenga utu, kitu thamani kinajenga afya ya akili. Ni ukweli ulikosea, hiyo brandi pia unaweza ukaiomba samahani ikakurudisha kazini, lakini hawa hawa ambao unawaita mazuzu hawa walevi hao wakaja wakaangusha hiyo brand, account ikaenda, wakaanza zero, wewe ukawa ndio wewe ndio cost ya mambo yote haya. Please punguzeni ujaluo. Mnasema wajaluo sio wote, baadhi ya nyinyi ambao pia mnasababisha wajaluo wengine waonekana wajinga, which is sio kweli. Punguzeni ujaluo, jeuri mweke pembeni. Tumechoka na drama zenu chip chip, proud ambayo haina vichwa wala miguu yani. Na wewe anaitwa nani huyu mwingine huyu? Huyu miau miau, wewe nani anaitwa? Anaitwa nani huyu demu huyu? Anauza pombe huyu. Anaitwa Nyarkwa Janeko. Nyarkwa Janeko, na wewe ni kigeugeu. Macho ka sungura mjanja wewe. Unakujaje? Umeshakunywa pombe zimekuingia. Kipochi manywa kinaitana Madam Miau Miau. Ndio unaleta stress zako unakuja kumletea Rachel. Mbona ukuleta hizi mambo kabla? Kwa sababu umesema kwamba mnachopigania na Rachel Otuoma ni kabla mume wake hajafa. Kwa nini unatuletea mambo haya sasa hivi yani? Why mnatuletea haya mambo sasa hivi? Shida ni gani? Madam Miau Miau, shida yenu ni gani? Eti Rachel ana roho mbaya, ana chuki, ana wivu. It's okay, na inawezekana kweli ni ukweli unachokiongea. But kwa nini hii chai haukuileta? Unaileta kwa wakati ambapo unajua Rachel anapigwa mawe, hata we pia haujakamilika. Hapa hakuna msafi, tusiangaliane yani. Hakuna msafi hapa. Hakuna msafi hapa. Huyo Don the Queen ambaye anakuja kumpiga mawe nani huyo Rachel Otuoma, nimkumbuke kwamba siku ya Otuoma alivyofariki, hii kesi kwanza haihusiani na Otuoma, sijui kwani anaingizwa hapa. Alikuja akaleta si mwamvuli si namna gani, kumbe kwenye mila ya Kijaluo mtu akija na kitu kikipokea, huyo ndo mume wako. Kwa hiyo ina maana hivi tunavyoongea na nyinyi, Queen Doreen ndo angekuwa bwana Rachel Otuoma. Hapo ndo naishiwa power.
Yo, sipati picha. Queen Dorindo ameoa Rachel Otuoma. Yo, Mungu wangu, hii dunia na maneno. We eti so machungu yote na yale ambayo yalitokea ndo anayaleta leo kama njia ya kumchapa viboko nani? Rachel Otuoma. Rachel, kama unanisikiliza, najua utakuwa unanisikiliza, please punguza jeuri, punguza kiburi, waombe watu samahani. Hivi unaamini nikwambie kwamba sikio la kufa halisikii dawa? Inawezekana unafunga masikio leo na hii habari ndio imeanza kupamba moto, ghafla bin vu akaunti yako ikaanguka. Na ukumbuke akaunti ikianguka, brandi kuishi nei, hakutokuwa na brandi tena. Tengeneza utu na ubinadamu na watu ambao hukusapoti siku zote. Yani mimi nilikuwa valga kitambo, nilikuwa balaa, lakini yote lazima ujifunze kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Rachel, badilika. Badilika. Na kubadilika ni wewe uombe watu samahani. Watu wamekasirika. Na hii story kadri siku zinavyozidi kwenda, the way nilivyokuambia, kadri siku zinavyozidi kwenda story inazidi kukua, inazidi kukua. Wallahi wa billahi, unaweza ukaamka asubuhi akaunti hauna. Na kama unavyotujua, wanakuambia siku zote siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Nakuambia maneno sikuchukii, you know that. Nakuambia ili ujifunze. Hakuna juu ya mjanja kuna mjanja, yani mambo ndivyo kunavyokuwa. Nakuambia ili ujifunze kitu hapa. So mali safi, wacha kuingilia mambo ambayo hayaeleweki. Mara unakuja hivi, unakuja hivi, unakuja hivi, unakuja hivi. Hiyo nayo tumekataa. Mwambie mtu reality, ukweli uingie na mfocus. Mwache kufocus, mwisho wa siku mnaingia kwenye wamama, mnaingia kwenye wababa. Otuoma leo mnamfufua, mara mnampeleka Shakahola, mara mnamrejesha. Hapana, hii ni vita ya Rachel mwenyewe na wananchi na watoto wa Kasongo. Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bansi, najua uko hapa. Please ongea na rafiki yako. Because mimi nilijitahidi mpaka nikapiga simu, lakini nakutuma wewe Bansi, ongea na Rachel. Ni mtu mzuri kwangu na siku zote mtu mzuri kwako. Please muombee kheri, na kheri ambayo unamwombea aombe watu samahani, aliwakosea, period. Tofauti na hapo mambo yatakuwa ni mengi. Usijesema sijakwambia. Usijesema sijakwambia kwa kile ambacho kinaendelea hapa. Mafla Nice amefufuka. Mafla umefukuzwa kazi. Bosi wako alikuwa amesema hebu nitoe kwa hii chai sasa, nimeshatoa comment yangu. Nataka kufocus na chai zingine sasa. Hii inaniumiza akili kidogo. Tayari nishatoa ya kwangu. Rachel, kama umenisikiliza, umenisikiliza. Naomba kufocus na kile ambacho ni kinaeleweka yani. Please, I beg.